Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki. Kwa hiyo kubonyeza kikengele ni kitu cha muhimu sana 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 ili uweze kuwa notified. Na leo tunaenda kupika pishi zuri tamu sana la kitimoto. Kwa lugha ya mtaani tunaita kitimoto, lakini kwa wengine wanaweza kusema nguruwe. Ni nyama tamu sana, tunaipika kwa staili nyepesi kabisa. Tafadhali ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Utahitaji kitimoto kilo 3. Hii ni kwa kitimoto ambacho tunacho sisi, ila si lazima sana kufanya kilo 3, utatumia kutokana na kiwango unachokihitaji. Vile vile utahitaji chumvi. Hapa tutahitaji chumvi vijiko 3 vya chai, lakini vile vile utahitaji mdalasini vijiko 2 vya chai. Huu ni mdalasini wa unga. Na kisha utaweka rosemary. Haya ni majani ambayo unayaona hapo. Kwa mimi nimeweka rosemary, ila kama hauna si lazima sana kuweka. Na kisha utaongeza tangawizi iliyosagwa vijiko 2 vya chakula. Ni vijiko 2 vya chakula. Na kisha utaweka maji ya limao. Hapa nimetumia maji 3 ya limao. Haya ni malimao makubwa kabisa. Kwa hiyo nimekamua, ninakata na kukamua malimao makubwa 3 ili kupata yale majimaji ya limao. Nadhani unaweza ukaona. Kwa hiyo kama malimao yako yakiwa ni madogo unaweza kutumia pungufu zaidi, ila kama malimao yako yana maji sana unaweza kutumia vile vile malimao mawili. Na kisha nitaongeza kitunguu saumu kilichosagwa vijiko 2 vya chakula, ni vijiko vile vya kulia chakula. Na kisha utakoroga nyama yako na kuifunika. Kumbuka usisubutu kuongeza maji kwenye kupasha kitimoto hichi. Hauhitaji kuongeza maji kwa sababu chenyewe kina asili ya kutoa maji, kujikamua maji pamoja na mafuta. Kwa hiyo utakifunika na kuweka jikoni katika joto la moto wa saizi ya kati kwa dakika 15. Na kisha utafungua na kukiangalia kitimoto chako. Nadhani unakiona hapo kinachemka. Na kama bado hujatufuatilia kwenye Facebook na Instagram, unaweza ukatupata kwa jina la BelsFarm Kitchen. Utakikoroga na kisha utaongeza unga wa mdalasini vijiko vingine 2 vya chai. Vile vile utaongeza iliki kijiko 1 cha chai na pilipili manga iliyosagwa vijiko 2 vya chai. Utavikoroga vizuri na kisha utafunika ndani ya dakika 20 mpaka uhakikishe yale majimaji yameisha, inabakiaga sosi nzito sana kwa chini. Kisha utatoa nyama tu, utaacha yale maji chini na kuweka katika mafuta yako yaliyopata moto. Utapika nyama zako ndani ya dakika 3 mpaka 5, zitakuwa zimeiva kabisa. Nadhani unaweza ukaziona zina brown nzuri, zimekamuka mafuta. Na ile sosi nilosema gravy inabaki mwishoni katika sufuria yako, nadhani unaiona. Tafadhali usimwage, utaiweka katika chombo chako kingine ili uje kuitumia baadaye wakati ukitengeneza rosti yako. Na kisha utachukua spinach. Hizi nimetumia mafungu 3 makubwa, lakini unaweza kutumia kutokana na uhitaji wako. Utaosha vizuri na kukatakata katika vipisi vidogo na utaviweka jikoni. Utapasha tu kwa dakika 5. Umuhimu wa kupasha, itakusaidia kuchuja maji, nadhani unayaona kwenye sufuria. Kisha utachukua sufuria yako, utaweka mafuta na kuweka vitunguu vikubwa 2, vitunguu maji ulivyovikata kata vizuri na garlic. Utaongeza na kitunguu saumu ambacho umekichonga vizuri ukakiponda kijiko 1 cha chakula. Na kisha utaongeza nyama yako ile ambayo tayari ukisha kuikaanga, na utaendelea kuikaanga hapo pamoja, itakuwa ina vitunguu maji kama unavyoviona pamoja na kitunguu swaumu. Na kisha utaongeza karoti yako. Hii karoti utaigrate vizuri. Ni karoti kubwa, hapa nimetumia karoti kubwa 4, lakini unaweza kutumia kutokana na wingi ambao unauhitaji. Na utachanganya vizuri na kisha utaongeza ile sosi yetu ambayo ilibakia kwenye sufuria, gravy sauce. Utaiongeza katika nyama yako na vile vile utaongeza nyanya ambao umeikwangua ukaisaga vizuri. Hizi nimetumia nyanya kubwa 5. Kwa hiyo inategemea na uhitaji wako, kama nyanya ni ndogo kidogo utazidi kuongeza, lakini kumbuka hii ni kwa nyama kilo 3.
Kwa hiyo utaendelea kukoroga na kuiacha endelee kutokota kwa muda kidogo ili uweze kuongeza vitu vingine. Hapo unaona nimeongeza tena kijiko kingine cha iliki iliyosagwa ili kuendelea kuipa harufu nzuri lakini na ladha nzuri. Utaongeza ile spinach yako ambayo ulikwisha tayari kuipasha. Kwa hiyo ukiwa unaiongoza hapa, tafadhali hakikisha umechuja yale maji ambayo yalitokea wakati wa kuipasha. Ukiipasha inasababisha maji yanajichuja kutoka kwenye mboga. Kwa hiyo hakikisha yale maji usiongeze huku, utachukua ambayo tayari umekwisha kutoa maji. Utaendelea kuikoroga katika joto la chini na kisha utaifunika na kuiacha kwa dakika 3 ili mchuzi mchuzi, mboga mboga, zile ladha zote za viungo ziweze kujichanganya vizuri. Ukiangalia kitimoto chako kinaonekana kiko vizuri, kina muonekano mzuri, hakijawa kikavu sana, kimekuwa kina ujuisi fulani hivi ambao sio mwingi kama mchuzi, hapana, ni katika hali ya kawaida tu ya kutengeneza rosti. Tafadhali usisahau kulike video hii na video zetu nyingine, lakini vile vile kusubscribe ni muhimu sana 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 jamani, na kushare video zetu na ndugu jamaa na marafiki ili na wenyewe waweze kupata pishi hili. Na kama bado hujaangalia jinsi ya kupika chapati nyingine, hizi ni chapati za mboga mboga, ni chapati tamu sana sana sana. Mapishi yake ni yamepikwa kwa design ya tofauti kidogo, ila ni nzuri nzuri nzuri. Recipe hii ni rahisi sana, tafadhali usisite kuiangalia, najua utaipenda kabisa. Unaweza ukaangalia video hii kwa kuangalia video inayoonekana kwa upande wako wa chini wa kushoto. Ni upande wako wa chini ya kushoto, unaona kama kimkono kinakuelekeza kwamba ni upande wa chini wa kushoto. Unaweza ukaclick hicho, ukabonyeza hicho video kinachoonekana unachoelekezwa katika mkono huo, ukaweza kuiangalia pishi hili mwanzo mpaka mwisho. Ni chapati tamu sana, laini sana, mapishi yake ni rahisi sana, lakini vile vile ni mapishi ya utofauti. Tafadhali bonyeza kuangalia.